Tuna majina mengi ambayo tunaweza kukupa na mengine hata yapo kwenye Bible kulingana na namna tulivyokuona tofauti tofauti kwenye maisha yetu. Ila katika yote tumekuona. Katika yote tumekuona. Nasi tunakushukuru. Asante kwa ajili ya wakati huu unapoenda kutufundisha. Roho Mtakatifu, tuko tayari kujifunza, tuko tayari kukusikiliza, tuko tayari kufanya utakachotuelekeza. Tunaomba ukatuatamie katika wema wako na katika rehema zako. E Bwana, uipe neema mioyo yetu kusikia, kupokea na kufurahia neno lako, e Bwana, na utupe kulifanya sana mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumefika Disemba, tangu tumeanza Januari mpaka sasa hivi, kila mtu ana jina analoweza kumpa Mungu. Kila mtu ana namna ambavyo anaweza akasema kwamba kwangu Mungu anaitwa hivi. Majina yote ambayo tunayaona kwenye Bible wanamuita Mungu, iwe ni Jehova Nisi, iwe ni Jehova Shama, iwe ni Jehova Jireh, yote ilikuwa ni namna Mungu alivyowasaidia wale watu kwenye maisha yao, na kwa namna walivyomuona wakampa majina. Kwa hata wewe unaweza kumpa Mungu jina leo kulingana na umemuona wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kama umemuona Mungu akikujengea nyumba, unaweza ukamuita Mungu mjenzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama umeona Mungu amekupa kiwanja, unaweza kumuita Mungu mgawa viwanja. Kwa nini? Kwa sababu umemuona. And that the reality. Huo ndo uhalisia wa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina yote tunayoona tunamuita Mungu leo ulikuwa ni uhalisia wa Mungu kwa hao watu. Ulikuwa ni uhalisia wa namna wale watu walivyomuona Mungu. Ndio maana mtu anasema nikupe jina gani? Kwa sababu kama ni wokovu nimekuona ukiniokoa, kama ni kuprovide nimekuona ukiprovide, lakini kuna kitu cha tofauti ambacho umekiona akikifanya. Tumeona Mungu akipigania watu vita kwenye Biblia. Wakamuita Jehova Nisi, wewe bendera yetu kwa sababu umetupigania. Lakini umemwona Mungu akikujengea nyumba. Kwenye Biblia hujaona sehemu ambayo Mungu alimjengea nyumba mtu. Lakini wewe umeona Mungu amekujengea nyumba. Kwako mpe jina kulingana na nyumba aliyokujengea. Umeona Mungu amekusaidia kwenye biashara. Mpe jina kulingana na vile ambavyo amekusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kadiri tunavyoishi na Mungu tunatengeneza uhalisia wa Mungu. Leo nataka twende mbele za Mungu tujifunze kumshukuru Mungu katika majira mapya. Kichwa chetu cha somo kinasema kumshukuru Mungu katika majira mapya. Fungua na mimi kitabu cha Zaburi sura ya kwanza, sura ya 100 kuanzia mstari wa kwanza. Naomba kama umefika usome.
Zaburi ya 100 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, mfanyieni Bwana shangwe dunia yote. Mtumikieni Bwana kwa furaha, njoni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, na tu watu wake, na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi.
Rudia kuanzia mstari wa 4 mpaka 5.
Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tuko kwenye mwisho wa mwaka, si ndio? Na Mwisho wa mwaka mwezi wa 12 unakuwaga ni mwaka ambao ni mwezi ambao tunautumiaga sana kwa ajili ya kuwashukuru watu wetu, wapendwa wetu, watu waliotusaidia, tulioishi nao vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini leo nataka kukufundisha utumie mwezi wa 12, pamoja na kwamba utawashukuru wapendwa wako, utumie mwezi wa 12 kama mwezi wa shukrani mbele za Mungu. Ile kwamba tunatumiaga huo muda kuwashukuru watu ambao wametusaidia, kuwashukuru watu ambao wamesimama na sisi mwaka mzima, kuwashukuru watu ambao wameonyesha kwetu mwaka mzima, ni kwa sababu mwezi wa 12 ni mwaka ambao umebeba shukrani. I mean, mwezi wa 12 ni mwezi ambao umebeba shukrani, lakini ni mwezi ambao Mungu ameubebesha habari njema. Ndio maana unaonaga kwamba kila mtu anampaga mtu habari njema. Kila mtu anampaga mtu habari njema. Kwa sababu gani? Ni mwezi ambao ndani yake umebeba habari njema. Ni mwezi ambao ndani yake umebeba shukrani. Ni mwezi ambao ndani yake umebeba kumtengenezea mtu mwingine furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa pia kwa sababu mwezi umebeba hicho kitu, haujajibebesha wenyewe. Mungu ndo kitu alichokiachilia kwenye huo mwezi. Sawa. Sasa nataka tujifunze ili tutumie hicho kitu ambacho Mungu amekiachilia kwenye mwezi wa 12, hiyo neema ambayo Mungu ameiachilia kwenye mwezi wa 12 ili kumrudishia yeye.
Amen.
Badala ya kurudishia tu kwa watu, badala tu ya kuwashukuru watu, badala tu ya kuwapa zawadi watu, tutumie huu muda, huu mwezi wa 12 kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kumpa yeye Mungu pia kufurahi.
Amen.
Mungu sio kwamba afurahi. Neno la Mungu linasema kwamba tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo sisi wanadamu tumebeba nature ya Mungu. Kwa kama mwanadamu ukifanyiwa kitu kizuri unafurahi. Kwa hata Mungu ukimappreciate, ukimshukuru, ukimwonyesha kwamba yeye ndiye alikusaidia mwaka mzima, anafurahi sana kuliko furaha ambayo unaiona ukimappreciate mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini pia kwa nini mwezi huu wa 12 unakuwaga ni mwezi wa habari njema na ni mwezi wa shukrani? Kwa sababu ni, sijui kama nasema kwa Kiingereza afu nita translate. Mwezi wa 12 ni transitional month. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwezi wa mapishano.
Amen.
Ni mwezi ambao tunakuwa tunamaliza mwaka na tunaenda kuanza mwaka mwingine. Kwa sababu hiyo naweza nikasema kwamba mwezi wa 12 ni lango linalofunga mwaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Joshua utakuta Joshua alitangaza akasema atakayekuja kuujenga mji wa Yeriko ataweka msingi, sawa, kwa kufiliwa na mtoto wake wa kwanza, na atafunga malango yake kwa kufiliwa na mtoto wa kiume wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ina maana naweza nikasema kwamba mwezi wa kwanza unakuwaga ni msingi wa mwaka, lakini mwezi wa 12 unakuwaga ni malango ya kufunga mwaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo unapoenda kumshukuru Mungu mwezi wa 12 ni shukrani ambayo unaitoa kwenye malango. Ni shukrani ambayo sio tu unaitoa sehemu yoyote, ni shukrani ambayo inakaa kwenye malango. Kama mnakumbuka tuliwahi kujifunza kwa habari ya kukaa kwenye malango ya moyo kwa njia ya shukrani. Sasa the same way unatakiwa kukaa kwenye malango ya mwaka kwa njia ya shukrani. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ndio maana neno la Mungu inasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu. Anasema mshukuruni, lihimidi jina lake. Kwa nini umshukuru na kulimidi jina lake? Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake ni wa vizazi na vizazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uaminifu wake ni wa vizazi na vizazi. Ina maana ukienda sehemu nyingine unasema uaminifu wake ni mpya kila siku.
Haukomi. Yaani tangu ulivyoanza Januari mpaka unapokuja kufika Disemba, uaminifu wako umekuwepo, wake umekuwepo. Tunaweza tukasema kwamba uaminifu wake umekuwa ni wa mwezi hadi mwezi, umekuwa ni wa siku hadi siku, umekuwa ni wa wiki hadi wiki. Kwa sababu hiyo, unapoingia kwenye malango, unapoenda kufunga lango la mwaka 2024, kaa kwenye malango kwa njia ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini pia mnakumbuka tulijifunza kwamba kwa nini shukrani malangoni? Kwa sababu malango ndo yanaruhusu nini cha kupita na nini cha kuingia, nini cha kutoka na nini cha kuingia. Malango ndo yanapishanisha vitu, ndo yanafanya cha kutoka kitoke na cha kuingia kiingie. Sasa unafanyaje kwenye malango? Unatakiwa umshukuru Mungu ili ajue ni kipi anakiingiza na ni kipi anakitoa, ni kipi anakiacha, ni kipi unaondoka nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwenye malango tunapomaliza mwaka lazima tujifunze kufunga malango kwa shukrani, kwa kuweka shukrani kwenye malango. Kwa nini tunatakiwa tumshukuru Mungu kwenye malango? Fungua na mimi Zaburi ya 3. Haina mistari mingi, soma kuanzia mstari wa kwanza.
Zaburi sura 3. Bwana, watesi wangu wamezidi kuwa wengi, ni wengi wanaonishambulia, ni wengi wanaoiaibia nafsi yangu. Hana wokovu huyu kwa Mungu. Na wewe Bwana u ngao yangu pande zote, utukufu wangu na muinua kichwa changu. Kwa sauti yangu namuita Bwana, naye ananiitikia toka mlima. Tarudia. Kwa sauti yangu namuita Bwana, naye ananiitikia toka mlima wake mtakatifu. Nalijilaza nikalala usingizi, nikaamka kwa kuwa Bwana amenitegemeza. Sitayaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu pande zote. Bwana uinuke, Mungu wangu uniokoe, maana umewapiga tayari adui zangu wote, umewavunja meno wasio haki. Wokovu una Bwana, baraka yako na iwe juu ya watu wako.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Unaona anavyoanza, anasema Bwana, watesi wangu ni wengi sana. Wanaosema na kwamba sina wokovu kwa Bwana, sina msaada ni wengi. Lakini focus yangu iko kwenye mstari wa 5. Anasema nalijilaza nikalala usingizi, nikaamka kwa kuwa Bwana ananitegemeza. Katika kipindi chote cha mwaka, kuanzia unapoanza Januari mpaka unapofika Disemba, unalala, unaamka, unapata usingizi, unaendelea na shughuli zako. Sio kwa sababu ya nguvu zako umeweza kulala, sio kwa sababu ya nguvu zako umeweza kupata usingizi, sio kwa sababu ya nguvu zako umeweza kuamka. Lakini hivyo vitu vyote kwa nini uliviweza? Ni kwa sababu Bwana alikutegemeza. Ina maana kama sio Bwana kukutegemeza usingeweza kulala. Kama sio Bwana kukutegemeza ungeweza kulala lakini usingeweza kupata usingizi. Kama sio Bwana kukutegemeza ungepata usingizi ila usingeamka. Kwa sababu gani anasema hivyo? Ona huko juu alivyoanza. Amesema watesi wangu wamezidi kuwa wengi. Kama mwana wa Mungu. Na hata ile kwamba wewe sio mwana wa Mungu, lakini kwamba unaishi humu duniani, wanaokuwinda wewe ni wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Vitu vinavyokuwinda wewe ni vingi sana. Pastor ametoka kutuambia hapa, ulitokea msiba, wameenda Kigoma. Lakini kuna mtu akiwa Kigoma ameona ile ni chance ya kwake kutimiza alichokuwa anakitafuta. Kwa sababu mwaka mzima alikuwa hawezi kupata nyayo za wale watoto, hawezi kusafiri kuja Dar. Lakini unaweza ukahesabu kwamba zile siku mbili tatu ambazo walikuwa Kigoma, ile ilikuwa ni fursa ya mtu.
Na sio mtu ambaye anataka kuzalisha wema, ni mtu ambaye anataka kufanya ubaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kufikiria katika mwaka mzima ni wangapi wameniwinda mimi, ni wangapi wamekuwinda wewe.
Amen.
Ndio maana akasema nimeweza kulala, nikapata usingizi, nikaamka. Vyote hivi nimeweza kwa sababu ulinitegemeza. Wewe unafikiri aliyemfanya mama pastor akakaa kwenye kile chumba ni nani? Na kama sio Mungu kwamba akamweka mama pastor kule, destiny za wale watoto zingekuwa wapi? Kwa unaona kwamba Mungu anatutegemeza kwa namna ambayo hatuwezi yani hamna namna ambavyo tunaweza tukaweka mikakati sisi kama wanadamu ya kwamba nitahakikisha kwamba siangukii kwenye mtego wa adui. Ukaweka mikakati ya kwamba nitahakikisha nyayo zangu hazichukuliwi. Kama sio Bwana kututegemeza, hakuna namna ambavyo sisi kama wanadamu tungeweza kulala. Hakuna namna ambayo sisi kama wanadamu tungeweza kupata usingizi. Hakuna namna ambayo sisi kama wanadamu tungeweza kuamka. Kwa hiyo unapoenda malangoni katika mwisho wa mwaka na ukamwambia Mungu asante, unachomwonyesha cha kwanza Mungu ni nini? Ni kwamba pasipo wewe kunitegemeza nisingekuwepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kila wakati unapomwambia Mungu asante kwenye malango ya mwaka unapofunga, unamwonyesha Mungu kwamba wewe ndo uliyenitegemeza. Wewe ndo uliyefanya nikalala, wewe ndo uliyenipa usingizi, wewe ndo uliyeniamsha. Hata kama mwaka mzima hujafanya chochote, lakini ile kwamba uliweza kulala, ukapata usingizi, ikafika asubuhi ukaamka, ni kwa sababu Mungu alikuwepo. Alikuwa akifuatilia hatua zako hivi mpaka umefika huu mwezi. Kwa hiyo unapomwambia Mungu asante, kitu cha kwanza unamwonyesha kwamba sio wewe uliyeweza kukaa kwa nguvu zako mpaka kufika siku ya leo, ni kwa sababu alikutegemeza. Na kwa sababu alikutegemeza, una sababu ya kumwambia asante. Kwa sababu hautamlipa. Mungu sio bodyguard kwamba ulimsimamisha kwamba nakulipa kila mwezi. Kwa hiyo lazima uhakikishe unaangalia hatua zangu nisiangukie katikati ya adui zangu. Na hauna chochote unaweza kumlipa zaidi ya kumwambia asante na kwenda kwenye moyo ambao umepondeka, umejaa shukrani, na kumwambia ninatambua ya kwamba wewe ndio ulinitegemeza mwaka huu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kingine, fungua na mimi Zaburi ya 103. Najaribu kukuonyesha ni kwa nini uende mbele za Mungu katika mwisho wa mwaka kumwambia asante. Na unapomwambia asante, unaweza ukawa hujadadafua hivyo vitu vyote, lakini unapomwambia asante, Mungu yeye anachokiona ni nini? Anachokielewa kutoka kwenye asante yako ni nini? Soma kuanzia mstari wa kwanza.
E nafsi yangu muhimidi Bwana, naam vyote vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote.
Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa nini umshukuru Mungu? Neno la Mungu inasema akusamee maovu yako yote. Mwaka mzima maovu yako yote uliofanya, unayoyajua, usiyoyajua. Ulichokuwa unakijua wewe kama mwanadamu ilikuwa ni kila ukienda mbele za Mungu unamwambia Mungu, ninaomba unisamee maovu yangu yote niliyoyatenda kwa kujua au kwa kutokujua. Mengine hata ukujua kama ulikosea, lakini neno la Mungu inasema akusamee maovu yako yote. Kwa inabidi usimame kwenye malango unapofunga mwaka umshukuru kwa sababu yeye amekusamee maovu yako yote. Neno la Mungu inasema kama Mungu angehesabu maovu yetu, ni nani angesimama? Kama Mungu angesimama akahesabu maovu yangu, akahesabu maovu yako, mimi na wewe tusingekuwepo hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeweza kufika mwisho wa mwaka kwa sababu alitusamee maovu yetu yote. Kwa sababu alitusamee maovu yetu yote, ni lazima sisi turudi na kumwambia asante tukiwa kwenye malango tunafunga mwaka. Kwa hata ukienda mbele za Mungu ukamwambia Mungu asante kwa sababu umenisaidia nimefika huu mwezi wa mwisho ninamaliza. Anachokiona ni nini ukimwambia asante? Umejua, anaona kwamba alikusamee maovu yako yote. Hata kama hujui kama alikusamee, lakini ile kwamba umeweza kufika na ukamwambia asante, unatambua, kwa sababu kama asingekusamee usingefika mwezi wa 12 na usingemwambia asante. Endelea kuanzia mstari wa 3.
Akusamehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote.
Hapo hapo. Pointi nyingine, kwa nini umwambie Mungu asante unapofika kwenye malango ya mwisho wa mwaka? Kingine alichokifanya, amekuponya magonjwa yako yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utasema kwamba mimi mwaka mzima sijaumwa. The fact ni kwamba haujaumwa mwaka mzima ni kwa sababu yeye alikuepusha nayo magonjwa. Kuna ambaye umeumwa kabisa lakini umeweza kupona. Hiyo ni sababu ya kumwambia Mungu asante. Lakini unapoenda kumwambia Mungu asante kutoka kwenye moyo wako, hata kama hujasema umeniponya, Mungu anajua mwanangu ametambua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mstari wa 4.
Au komboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema.
Haleluya. Ishi hapo kwanza. Aukomboa uhai wako na kaburi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sijui kama mnajua kama kwamba wachawi huwa wana tabia ya kuweka watu makaburini. Yaani anaweza akasema kwamba, akisema kwamba mwaka huu namtaka Jenitha, tangu Januari anaanza kutengeneza strategy za kuhakikisha kwamba mwaka hauishi yuko na wewe. Na moja kati ya vitu ambavyo wanavifanya, huwa wanachimba makaburi na kuzika kitu kama alama kinachomwakilisha huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na
Amen.
Amen.
wanafanya kabisa na msiba. Lakini sio hicho. Anaposema kwamba umeniponya uhai wangu na kaburi, ina maana Mungu amekuepusha na mauti. Ni mara ngapi tunaona ajali zinatokea barabarani? Tena wengine tunatembea na bodaboda kila siku wanadondoka, lakini sisi hatujawahi kudondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ni
Amen.
Amen.
majengo mangapi yameporomoka? Tumeona hapa juzi Kariakoo. Ni sababu ya kwenda mbele za Mungu ukamwambia Mungu asante. Nani angejua kwamba ulitakiwa uwepo kwenye lile jengo lakini Mungu alikusaidia? Nani alijua kwamba ulitakiwa uwepo barabarani wakati ajali inatokea lakini Mungu alikusaidia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nani alijua kwamba shetani alipanga nyumbani kwako kulipuke moto ili mteketee na familia lakini Mungu alikutetea? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini naongea hizi pointi zote? Ni kutafakarishe uone umuhimu wa kumwambia Mungu asante unapofika mwisho wa mwaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Soma mstari wa 6.
Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa.
Haleluya. Kwa hivyo vitu vyote Bwana ndiye aliyefanya.
Amen.
Hayo majanga yote ulioepukana nayo ni Bwana aliyefanya. Kwa hiyo unapoenda kwenye malango na kumwambia Mungu asante, Mungu anatambua kwamba umetambua kwamba yeye ndiye aliyefanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nenda kwenye kitabu cha I think ni Luka 11.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni Luka au Mathayo 11 kwenye kitabu kwa habari ya wakoma 10. Ni Luka 17 kuanzia mstari wa 11.
Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, "Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, nenda zako, imani yako imekuokoa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni habari ambayo tumeisikiza mara nyingi, sio habari mpya. Lakini ambacho nataka nikuonyeshe huyu Yesu kwa nini alikuwa anauliza, je, hawakutakasika wote 10? Wale kenda wako wapi? Kwa nini alikuwa anauliza? Kwa sababu alishangaa kwamba wale wote waliotakasika hawakuweza kutambua kwamba walitakaswa na Yesu. Hawakuweza kumrecognize aliyewatakasa. Kwa hiyo unaporudi mbele za Mungu mwisho wa mwaka na kumwambia Mungu asante, ambacho Mungu anakiona ni kwamba umetambua ya kwamba yeye na wala siye mwingine ndo amekusaidia. Ndo maana akasema, je, wale wakoma wote hawakutakasika wote? Kwa nini wengine hawakujua kurudi? Kwa nini wengine hawakutambua ya kwamba mimi ndo nimewasaidia? Kwa lugha nyingine, njia mojawapo ya Mungu kuona kwamba umejua ya kwamba aliyekusaidia ni Mungu ni pale unaporudi kumwambia asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kusema asante sio kitu kigeni, ni kitu ambacho tumejifunza mara nyingi, lakini kina maana sana unapokifanya kwenye lango. Kuna tofauti ya kumwambia Mungu asante kila siku, na huwa tunasema, tunamwambia Mungu asante leo umeniamsha, asante Mungu umenipeleka umenirudisha. Lakini kuna tofauti ya kumwambia Mungu asante kwenye malango. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kumwambia Mungu asante unapofunga mwaka, kwenye malango ya kufunga mwaka, unamwonyesha Mungu kwamba I can say, I can testify. Ninaweza kusema na kushuhudia ya kwamba mwaka wote hakuna mwanadamu aliyehusika na maisha yangu isipokuwa wewe Mungu. Kwamba Mungu ninatambua, haijalishi nimekutana na changamoto, haijalishi sijakutana na changamoto, lakini ile kwamba nimeweza kufika mpaka hapa ni kwa sababu ya mkono wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini kitu kingine ambacho nataka ni ukifahamu, ukimshukuru Mungu kwenye malango, wewe kama mwanadamu unafaidika na nini? Kumshukuru Mungu kwenye malango sio tu kwa ajili ya kumwonyesha Mungu kwamba umetambua ya kwamba yeye ndiye alikuwa msaada wako, ya kwamba umetambua kwamba yeye ndiye alikutetea. Sio tu kwamba umetambua kwamba yeye ndiye alikuwa alivuka pamoja na wewe kila ulipovuka. Lakini ukienda kwenye malango kumwambia asante, kuna vitu Mungu anavifanya kwako. Na kimojawapo tunakipata hapa hapa kwa huyu mkoma. Alipoenda kumwambia asante, Mstari wa 17 neno la Mungu linatuambia, Yesu akajibu akanena, hawakutakasika wote 10? Wale kenda wa wapi? Hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Ukienda mbele za Mungu mwisho wa mwaka ukamwambia asante, wewe kama mwanadamu ulienda kumwambia asante, kuna vitu unavipata zaidi ya yule aliyekuwa akimshukuru kila siku na akaona haina haja ya kumshukuru mwisho wa mwaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna value kubwa unaipata, lakini kuna vitu Mungu anavifanya kwako kwa sababu umeenda kumshukuru mwisho wa mwaka. Unaona Yesu aliyosema, je, hakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Kwanza Mungu amemrecognize kwamba ni mgeni. Cha kwanza. Wakati wanaenda 10, wale 10, Biblia haituonyeshi kama kulikuwa na Wayahudi na kama kulikuwa na Wasamaria. Haleluya.
Amen.
Biblia imewaita wote wakoma. Kwa Biblia inasema kwamba walikuwa wakoma 10, wote wakoma 10 walipiga kelele kwa pamoja, Bwana Yesu turehemu, na wote akawajibu kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na wote wakaenda kwa pamoja, na wote wakatakasika kwa pamoja.
Amen.
Lakini unaona inapokuja kwenye swala la shukrani, yule aliyekuja kushukuru ndiye anayetambulika individually. Tunaweza tukawa tuko kama kanisa, wote tulimwomba Mungu akatujibu. Lakini pale unaporudi kumshukuru Mungu wewe mwenyewe, Mungu anakutazama wewe kwenye hilo kanisa la watu wote. Anaweza kukuona wewe kama Mama Grace. Kwa pale ambapo Mungu alikuwa anawatambua kama members wa kanisa la Hoem, Mungu anaanza kumtambua kama huyu ni Innocent, let's say, Shio. Kila mtu anamtambua kwa namna peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa sababu hiyo inafanya Mungu akuhudumie wewe kama wewe na sio kanisa. Ndio maana unaona Mungu mstari wa 19 anasema akamwambia yeye mwenyewe. Mwanzoni aliwaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Lakini alivyorudi kushukuru, Mungu anamwambia mmoja. Kwa ukienda kwa Mungu kumshukuru kwa ajili ya kufika mwisho wa mwaka, kitu atakachokuambia wewe sicho alichokiambia kanisa. Ukienda kumshukuru Mungu unapata faida ya Mungu kuongea na wewe binafsi, kuongea na wewe habari za kwako binafsi. Tukienda kumshukuru kama kanisa, Mungu atasema anyamazi. Mungu hana kawaida ya kumnyamazia mtu anaenda kushukuru. Lakini ukienda kwa shukrani kama kanisa, Mungu atasema na neno kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukiubeba moyo wako ukaenda kumshukuru Mungu kama wewe, Mungu anakutazama wewe, alafu anasema neno kwako wewe kama wewe. Anasema na maisha ya kwako binafsi. Sio jumuiko tena. Mkienda kumshukuru Mungu kama familia, atatoa neno kama familia. Lakini ukienda kumshukuru kama wewe ndani ya familia, Mungu atasema na wewe vitu vya kwako binafsi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unaona, baada ya kurudi asemi Mungu akawaambia. Neno la Mungu linasema akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Ina maana wale walioenda walitakasika sawa, walienda wakajionyesha kwa makuhani sawa, lakini hawakuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapozungumzia kuokoka, kuokoka ni, sijui nitumie hili neno redemption. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio tu ile salvation Achana na ile salvation ya kuokoka kwamba umemkiri Yesu. Lakini kuokoka, Yesu alipokuwa anausema hapa, ni kubadilishiwa maisha, niseme hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hicho cha kwanza. Lakini pia kitu kingine unachopata faida nacho ukienda kumwambia Mungu asante kama wewe, unapata nafasi ya kuwa karibu na Mungu tofauti na mwanzo. Biblia inatuambia hawa wakoma 10 wakati wanaenda kumwambia Mungu wakiomba awaponye. Sawa? Wote walienda kwa group, wakasimama mbali, wakaomba Mungu awarehemu. Yesu akawaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Lakini wakati anarudi, soma na mimi kuanzia mstari wa 15 mpaka 16. Mstari wa 15 unasema, na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Wakati wanaomba uponyaji, wote walikuwa wamesimama mbali, na Mungu aliwajibu wakiwa mbali. Lakini alivyorudi kushukuru, alikaa miguuni. Alipata nafasi ya kukaa na Mungu, tuseme one to one. Akakaa miguuni pake. Lakini wakati anaomba hakuwa amemsogelea Mungu. Kulikuwa na nafasi, alikuwa amesimama pale. Na Yesu akampa maelekezo. Lakini alivyorudi kushukuru, hakuishia pale alipokuwa wakati anaomba. Aliingia ndani mpaka akafika kwenye miguu ya Yesu. Kwa hiyo unapoenda kumwambia Mungu asante, Mungu anakusogeza, anakutoa pale ulipokuwa wakati unaomba, anakusogeza karibu na yeye zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini pia kitu kingine unachokifanya ukienda mbele za Mungu kumshukuru, Mungu anaondoa sheria iliyokuwa kizuizi kati yako na yeye. Biblia inatuambia kwamba mstari wa 16, akaanguka miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Kwa nini Biblia inasema alikuwa Msamaria? Kwa sababu sheria ilikuwa inasema kwamba Wayahudi na Wasamaria hawasogeleani, hawachangamani. Na hata wakiwa kwenye society moja, wakiwa kwenye jamii moja, chombo anachotumia Msamaria hawezi kukitumia Myahudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye hawezi kumsogelea Yesu karibu, hawezi kukaa na Yesu sehemu moja. Na wakati anaenda kuomba Yesu amsaidie, Yesu hakumkatalia kwa sababu yeye ni Msamaria. As long as ile sheria inayokaa katikati yetu mimi na wewe ipo, nitakuhudumia lakini ukiwa mbali. Haleluya.
Amen.
Amen.
Yesu alimhudumia alipoenda kuomba, lakini alimhudumia akiwa mbali. Katika mwaka huu kweli Mungu amekuhudumia, ulimuomba na amekujibu, lakini amekuhudumia ukiwa mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na kwa sababu gani ulikuwa mbali? Kuna vitu katikati ambavyo vilikuwa vinakufanya usiweze kumsogelea. Kwa huyu Msamaria kulikuwa na sheria katikati yao, ambayo yeye ile sheria ilikuwa inamzuia kusogea karibu ya Yesu. Kwa ile sheria asingeweza, hata walipokuwa wanaenda walisimama mbali, kwa sababu ile sheria ilikuwa haiwaruhusu kumsogelea. Kwanza walikuwa na sheria ya ukoma. Ukiwa na ukoma unatengwa, hauruhusiwi kukaa mbali na watu. Sawa. Lakini sheria ya pili, yeye alikuwa ni Msamaria, Yesu ni Myahudi. Alikuwa hana ruhusa ya kusogea kwenye miguu ya Yesu. Hata wanafunzi wake wasingemruhusu. Lakini unaona amerudi kushukuru. Mungu amemruhusu, amevuka kile kiunzi cha sheria, akaja mpaka kwenye miguu ya Yesu. Wanafunzi wa Yesu hawajamzuia kusema kwamba wewe ni Msamaria, hutakiwi kufika huku. Unafikiri kwamba wanafunzi wa Yesu walisahau kwamba huyu ni Msamaria, hatakiwi kuchangamana na Wayahudi? Lakini hawakuweza kuisimamia sheria kwa sababu sheria ilikuwa imeondolewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuna sheria ambazo zinasimamiwa kwenye ulimwengu wa roho zinatuzuia sisi kusogea karibu na Mungu. Lakini tunapoenda mbele za Mungu katika mwisho wa mwaka, tunapoenda kumshukuru Mungu, anachokifanya anaziondoa zile sheria, anatusogeza, tunafika miguuni. Na alipofika kwenye miguu ndo akamwambia inuka uende zako, imani yako imekuponya. Ina maana kama ile sheria isingeondolewa, kuna namna ambavyo ile imani isingemponya, kwa sababu imani ndo ilimbeba hadi akawa na uhakika kwamba ile sheria sasa haipo, akapita. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sijui kama moyoni mwako unapata kile kitu ambacho mimi nakiona.
Amen.
Kumshukuru Mungu mwisho wa mwaka kuna faida kubwa sana, sio tu kwa Mungu, kwako. Mungu yeye anafurahi tu moyoni mwake kwamba mwanangu amegundua ya kwamba mimi nilikuwa na msaada kwenye maisha yake. Lakini anayepata faida kubwa kwa kumshukuru Mungu ni wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kama ulikuwa unapata shida ya kukaa na Mungu kwenye mwaka wote, unapoenda kumwambia Mungu asante, anakupa hatua ya kumsogelea. Haijalishi ni nini kilikuwepo kinawatenga hapa katikati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wakati mwingine hata tabia zako zinaweza zikawa hazijabadilika. Unajua kwa nini alipata nafasi ya kufika pale? Na alipofika pale Mungu akamwambia kwamba inuka, imani yako imekuponya. Neno la Mungu inasema Mungu anakaa juu ya kiti cha rehema. Kwa alipofika miguuni pake, alichokutana nacho ni rehema za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Rehema za Mungu zinapoingia kwenye maisha ya mtu, haijalishi huyo mtu alikuwa ni mchafu kiasi gani, haijalishi huyo mtu alikuwa hana uwezo kiasi gani, haijalishi huyo mtu alikuwa ni mzuri au ni mbaya kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Natamani kila mtu anielewe. Natamani unielewe ili uweze kwenda mbele za Mungu kwa mzigo kumwambia Mungu asante, ukiwa unaangalia faida unayoipata wewe ukimshukuru Mungu. Unapoenda kumshukuru Mungu ndio wakati ambao Mungu anakuruhusu kufika kwenye kiti cha rehema. Ndio maana kama uliwahi kufanya maombi ya shukrani ambayo yanatoka kwenye moyo, utagundua kwamba ukiendaga mbele za Mungu kumshukuru Mungu ni wakati ambao huwa unakosa maneno ya kusema, ni wakati ambao huwa unabubujika, ni wakati ambao huwa hauwezi kujizuia au kusema vile vitu ambavyo wewe unataka kusema. Yaani kuna namna ambavyo kama kuna nguvu inakufunika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unaweza ukajikuta kwamba unalia mpaka machozi yanatoka, makamasi yanatoka, hauna habari. Ukija kuamka haueleweki. Ni tofauti na ukienda kumwambia Mungu nina shida fulani naomba unisaidie. Unaweza ukaenda mbele za Mungu unamuomba kitu, Mungu ukamwambia Mungu nina shida ya kodi naomba unisaidie, ukaomba vizuri ukamaliza. Lakini unapoenda kumwambia Mungu asante kwa sababu umenipa kodi, unaenda kumwambia Mungu na moyo ukiwa ni wa tofauti. Yaani unapofika unaweza ukawa uko kawaida, lakini unapofika unapoanza kuomba na kumwambia Mungu asante, huwa kuna vitu vinabadilika ndani yako. Kuna namna unavyoanza kumwambia Mungu maneno sio kwa kutoka kwenye kinywa, ila yanatoka kwenye moyo. Na kuna namna ambavyo unakutaga nguvu za Mungu zinakufunika ambavyo sio ya kawaida. Kwa sababu gani? Unapoenda kumwambia Mungu asante, au mwambii Mungu asante ukiwa mbali. Ile tu unavyoenda kumwambia Mungu asante, ukianza tu kumwambia Mungu asante, Mungu anakusogeza kwenye miguu ya Yesu. Kwa hiyo unakuaga unasema asante kwenye miguu ambapo ndo kuna kiti cha rehema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ndio maana unajikuta kwamba ukienda kuomba mbele za Mungu maombi ya shukrani yanakuwa ni maombi ambayo ni tofauti kabisa na maombi ya kumwambia Mungu naomba hiki. Yanakuwaga tofauti sana. Kama uliwahi kukutana na hiyo hali utanielewa. Yaani kuna tofauti sana ya ukienda mbele za Mungu unamwambia asante na ukienda mbele za Mungu unamwambia Mungu nina shida fulani naomba unisaidie.
Kuna kuwaga na nguvu kubwa sana inamfunika mtu anayeenda kusema asante, kwa sababu Roho Mtakatifu anajua asante huwa haisemwi mbali. Ile tu ukianza kusema asante, Roho Mtakatifu huwa anakusogeza kule patakatifu pa patakatifu. Ndio maana mara nyingi unakuwa huwezi kujizuia. Ukishaanza kuanza kuomba maombi ya asante, mara nyingi, na kama umemaanisha kutoka moyoni, mara nyingi unakuwa huwezi kujizuia, kwa sababu unakuwa umeshatoka kwenye ua wa nje. Unakuwa hauko kwenye ua wa nje, hauko pale kwenye patakatifu, unaenda mpaka kwenye kiti cha enzi, pale kwenye kiti cha rehema. Ndio maana huyu unaona Biblia inasema mstari wa 15, na mmoja wapo alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake. Kila wakati ambapo unaenda mbele za Mungu na intention ya kumwambia asante, Roho Mtakatifu huwa anakusogeza. Akuachi pale kwenye ua wa nje, akuachi pale patakatifu. Roho Mtakatifu anakubeba, anakupeleka mpaka kule kwenye ua wa ndani. Na ndio maana mara nyingi mtu akiwa anamwambia Mungu asante, ni wakati ambapo anapokeaga maelekezo sana. Ni wakati ambapo huwa anapokea majibu ya vitu vingi alivyokuwa anavitafuta. Ni wakati ambapo huwa anapata hope pale ambapo anakuwa amepoteza hope. Kwa sababu gani? Unakuwa uko na Mungu, uko kwenye kiti cha rehema na Mungu. Kwa hiyo unakuwa mwepesi kusikia kwa sababu uko naye. Tofauti na ukiwa unaomba maombi yako mengine ya kawaida, unakuwa uko mbali. Kwa hiyo itakuchukua wewe nguvu nyingi ili uweze kusikia. Lakini ukiwa unamshukuru Mungu, hautumii nguvu nyingi, utajikuta umesikia. Moyo wako unatiwa nguvu. Unashangaa ulikuwa unamshukuru Mungu umemaliza, kuna kitu ulikuwa unaogopa uogopi tena. Ulikuwa una ujasiri, hauogopi tena, una ujasiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unasikia moyoni mwako umekuwa mwepesi. Kwa nini? Kwa sababu umefika kwenye kiti cha rehema. Shukrani haitolewi kwenye uwanda wa nje. Ukiona umetoa shukrani umeishia kwenye uwanda wa nje, moyo wako haujabeba hiyo shukrani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo unaweza kuona faida ulionayo unapoenda kumwambia Mungu asante. Mungu anakupa nafasi ya kumsogelea kwenye uwanda wa ndani. Lakini pia kitu kingine, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Fungua na mimi Samueli wa pili sura ya 7. Nikuonyesha kitu kingine ambacho kinatokea ukienda kumwambia Mungu asante katika malango. Neno la Mungu linasema kuanzia mstari wa kwanza, ikawa mfalme alipokuwa akikaa katika nyumba yake, hapo Bwana alipomstarehesha, asiudhiwe na adui zake waliomzunguka pande zote. Mfalme akamwambia Nathani nabii, angalia sasa, mimi ninakaa katika nyumba ya mielezi, bali sanduku la Mungu linakaa ndani ya mapazia. Nathani akamwambia mfalme, haya, fanya yote yaliyomo moyoni mwako, maana Bwana yu pamoja nawe. Ikawa usiku huo huo neno la Bwana likamfikiria Nathani kusema, enenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana asema hivi, je, wewe utanijengea nyumba nikae ndani yake? Kwa maana mimi sikukaa ndani ya nyumba tangu siku ile niliwatoa wana wa Israeli katika Misri hata leo, lakini nimekaa katika hema na maskani. Mahali mote nilimokwenda Na wana wa Israeli wote. Je, nimesema neno lolote na mtu yeyote wa waamuzi wa Israeli niliyemwagiza kuwalisha watu wangu Israeli, nikisema, mbona hamkunijengea nyumba ya mielezi? Basi sasa mwambie mtumishi wangu Daudi maneno haya. Bwana wa majeshi asema hivi, nalikutwaa katika zizi la kondoo, katika kuandama kondoo, ili uwe mkuu juu ya watu wangu, juu ya Israeli. Mimi nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda, na kuwakatilia mbali adui zako wote mbele yako. Nami nitakufanyia jina kubwa kama jina la wakuu wote duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaendelea mbele akampa ahadi zote ambazo Mungu alimpa. Lakini tena Bwana anakuambia kwamba, hapo niko mstari wa 12. Nawe siku zako zitakapotimia ukalala na baba zako, nitainua mzao wako nyuma yako atakayetoka viunoni mwako, nami nitaufanya imara ufalme wake. Yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu, nacho kiti cha enzi cha ufalme wake nitakifanya imara milele. Hapa ninachotaka uone ni nini? Unapoenda mbele za Mungu kumwambia asante, Mungu anakusaidia usifanye vitu ambavyo viko nje ya mapenzi yake katika msimu unaokuja.
Amen.
Unapoenda kumwambia Mungu asante katika malango ya kufunga msimu, Mungu anakusaidia usifanye vitu ambavyo viko nje ya mapenzi yake katika msimu unaokuja. Tunaona hapa Biblia inaanza kwa kutuambia kwamba Daudi alikaa akatafakari, akaangalia sehemu zote ambapo Mungu amemsaidia na namna ambavyo Mungu amemstarehesha, akawa anamshukuru Mungu. Akasema sasa, kwa sababu Mungu amenifanyia hivi vitu vyote, kwa nini nisimjengee nyumba? Mimi nakaa kwenye nyumba nzuri, lakini yeye anakaa kwenye nyumba mbaya. Huo ni moyo wa mtu ambaye ana shukrani mbele za Mungu, ambaye anatambua kwamba mimi nimekaa sehemu ya starehe kwa sababu Mungu amenistarehesha. Nimekaa kwenye nyumba nzuri kwa sababu Mungu amenipa. Kwa moyo wake ulikuwa unamshukuru sana Mungu, na kwa sababu alikuwa anamshukuru, akawa anatamani afanye kitu kwa ajili ya Mungu. Akawa amemshirikisha nabii. Nabii alikuwa ameshampa go ahead, ameshampa ruhusa ya kwamba hicho unachotaka kukifanya kifanye, kwa sababu kila kitu kiko kwenye uwezo wako. Sikia nikwambie, ukienda kumwambia Mungu asante kwa sababu ya namna alivyotembea na wewe mwaka mzima, hata kama umeshapanga mipango ya kufanya mwaka unaokuja, lakini hiyo mipango haikuwa katika kusudi lake, kwa sababu umemwambia asante, kuna namna atatafuta kukujulisha usiendelee na hiyo mipango. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulijifunza kwamba huu mwezi wa 11 na 12 ni mwaka wa kuplani, ni muda wa kuplani kwa ajili ya mwaka unaokuja. Na kuna vitu vingi tumeplani kuvifanya kwenye mwaka unaokuja. Tumeshaandaa, tumesha outline, tumeshaandaa budget, tumeshafanya kila kitu na tunaomba Mungu atusaidie. Lakini utakapoenda kumwambia Mungu asante kwa sababu ya huu mwaka, Mungu atasema na wewe kwenye hiyo mipango ulioipanga kwa ajili ya mwaka unaokuja na kukuonyesha kwamba kati ya hivi ambavyo una plani kuvifanya, hiki kitu sio cha kwangu, au hiki hapa ni cha kwangu, lakini sitamani ukifanye sasa hivi, nataka ukifanye wakati mwingine. Unaona ambavyo alimwambia Daudi ya kwamba kweli wewe utaenda umewaza vizuri na nimelipenda wazo lako, lakini hautajenga wewe. Ila nitakachokifanya, nitainua mtoto atakayetoka kwenye viuno vyako, atakujengea wewe, atajenga hiyo nyumba ambayo umeiwaza wewe badala yako. Sikia nikwambie, mipango tuliyopanga kwa ajili ya mwaka ujao sio kwamba ni mibaya, ni mizuri. Na tukiangalia inatekelezeka, tuna uwezo wa kuitekeleza. Lakini sio lazima kwamba yote iko kwenye mpango wa Mungu wa mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kujenga nyumba ya Mungu kwa Daudi haikuwa dhambi. Kwa hakuna namna ambavyo unafikiria kwamba Mungu angemzuia Daudi kujenga hekalu la Mungu.
Lakini kwenye moyo wa Mungu haikuwemo Daudi kumjengea hekalu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Daudi kama asingepata nafasi ya kutafakari na kumshukuru Mungu, angeweza kufanya maamuzi akaenda kujenga nyumba, alafu akaingia kwenye ugomvi na Mungu. Ukiendelea kusoma kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati utagundua kuna wakati ambao Daudi aliamka akaamua kuhesabu jeshi alionalo na akaingia kwenye ugomvi mkubwa sana na Mungu. Kuhesabu watu alionao wa jeshi haikuwa dhambi, lakini haikuwa katika mpango wa Mungu. Kwa tunapoenda kumwambia Mungu asante, tunajiweka kwenye nafasi ya Mungu kutusahihisha kwenye vile tulivyovipanga kuvifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hiyo ikupe alert kwamba utakapokuwa unamwambia Mungu asante, pia utege na sikio kusikiliza anasema nini. Sawa?
Amen.
Kwa sababu ukienda kushukuru atasema. Tumeona mara mbili zote. Kwa yule mkoma alipoenda kushukuru, Mungu alisema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa Daudi aliposhukuru, Mungu alisema. Mungu hana kawaida ya kumnyamazia mtu anayeenda kushukuru. Ukiona haujasikia ni vile ulikuwa haujui au haukuwa tayari kusikia. Kwa hiyo unapoenda kumshukuru Mungu, uwe pia tayari kumsikia Mungu anaposema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia ukienda mbele za Mungu kumshukuru, kitu kingine anachokifanya, anakufunulia mipango alionayo kwa ajili yako hata baada ya wewe kutoka. Atakuonyesha mipango alionayo juu ya watoto wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoenda kumwambia Mungu asante kwa sababu ya huu mwaka, kwa sababu unatoa shukrani kwenye malango, Mungu atakuonyesha yanayokuja. Biblia inasema kwamba Mungu alipotupa Roho Mtakatifu alisema atatukumbusha kwa habari ya yote aliyosema Yesu, lakini pia na kwa habari za mambo yajayo atatuambia. Lakini anakuambia lini? Unapokaa kwenye lango kwa shukrani. Unaona hapa ambavyo amekaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unaona ambavyo Daudi anasema, Nathan mstari wa 3 anamwambia, haya mfalme, fanya yote yaliyomo moyoni mwako, maana Bwana yu pamoja nawe. Lakini neno la Mungu linasema ikawa usiku huo huo. Ikawa usiku huo huo. Kwa hiyo unapomshukuru Mungu hasemi baada ya siku nyingi. Ina maana Nathan na Daudi walikuwa wanaongea usiku. Sawa? Lakini usiku huo huo Mungu aliongea na Nathan vitu vya Daudi. Kwa ukimshukuru Mungu hachelewi kusema. Lakini anasema ikawa usiku huo huo neno la Bwana likamfikiria Nathan kusema, enenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi. Nataka twende hapa. Mstari wa 8. Basi sasa mwambie mtumishi wangu Daudi maneno haya. Bwana wa majeshi asema hivi, nalikutoa katika zizi la kondoo, katika kuandama kondoo, ili uwe mkuu juu ya watu wangu, juu ya Israeli. Mimi nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda, na kuwakatilia mbali adui zako wote mbele yako. Nami nitakufanyia jina kuu, jina la wakuu walioko duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ilikuwa ni Mungu anamfunulia Daudi vitu ambavyo Mungu yuko navyo anataka kuvifanya kwake, ambavyo wala Daudi alikuwa hajawahi kuwaza. Ukija kusoma hii chapter yote mpaka kule mwisho, Daudi anamshukuru tena Mungu, anasema sikujua kama unaniwazia hivi. Sikujua kama umekiwazia kiti changu mpaka watoto wangu, na umewaza kukisimamisha kiti changu mpaka milele. Tuendelee kidogo uone. Tena nitawaagizia mahali watu wangu Israeli, nami nitawapanda wapate kukaa mahali pao wenyewe, wasioondolewa tena, wala wana wa uovu hawatawatesa tena kama hapo kwanza.
Daudi amemshukuru Mungu kwa ajili yake. Sawa? Lakini wakati anamshukuru yeye alikuwa ni mfalme wa Israeli. Baada ya kuwa amemshukuru Mungu, Mungu anamwambia mpango alionao juu ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sasa inatufundisha kwamba ukienda kumshukuru Mungu, pamoja na kwamba atakuona wewe, lakini atakuona na watu ulionao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika nafasi ulionayo. Kama Mungu amekupa nafasi kwenye familia, ukienda kumshukuru Mungu kwa ajili yako, Mungu atasema na wewe kwa ajili ya familia yako. Kama wewe Mungu amekupa nafasi kwenye kanisa, ukienda kumshukuru Mungu kwa ajili yako, Mungu atasema na wewe kwa habari ya kanisa alilokupa. Unaona ambavyo Mungu anasema naye, anasema tena nitawaagizia mahali watu wangu Israeli, nami nitawapanda wapate kukaa mahali pao wenyewe, wasiondolewe tena, wala wana wa uovu hawatawatesa tena kama hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ni Daudi aliyeshukuru, lakini hii ni ahadi ya taifa.
Amen.
Kwa hiyo kushukuru kwako ni faida sio tu kwako, pia kwa ajili ya kila mahali ambapo Mungu amekupa. Kama amekupa nafasi ofisini, atasema kwa ajili ya ofisi. Kama amekupa nafasi kwenye eneo la biashara, atasema na wewe kwa habari ya hizo biashara. Tena neno la Mungu inasema kuanzia mstari wa 11. Naam, kama vilivyokuwa tangu siku ile nilipowaamuru waamuzi wawe juu ya watu wangu Israeli, nami nitakustarehesha mbele ya adui zako wote. Tena Bwana anakuambia kwamba atakujengea nyumba, nawe siku zako zitakapotimia utalala na baba zako. Nitainua mzao wako nyuma yako, atakayetoka viunoni mwako, nami nitaufanya imara ufalme wake. Yeye ndiye atakayenijengea nyumba kwa jina langu, nacho kiti cha enzi cha ufalme wako nitakifanya imara milele. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kusoma hii sura yote utaweza kujua na kuona ni vitu gani vingi ambavyo Mungu alimwambia Daudi ambavyo wala kwenye mawazo ya Daudi havikuwepo.
Amen.
Kwa hiyo naweza nikakwambia kwamba unapoenda kumshukuru Mungu mwisho wa mwaka kwenye malango, Bwana Yesu asifiwe, ile ni fursa kwako kwa ajili ya wakati huo ulionao, lakini kwa ajili ya wakati ambao au kwa ajili ya majira unayoyaendea.
Amen.
Kwa sababu tutamshukuru Mungu, tuwe na uhakika mwakani kuna vitu hatutafanya kwa makosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tusimame. Kumshukuru Mungu katika mwisho wa mwaka ni mtaji kwa anayemshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani kumshukuru Mungu unapofika mwisho wa mwaka kwako ni mtaji. Tena ni mtaji ambao ni mkubwa kuliko mabilioni ya pesa. Ni kitu ambacho tunatakiwa kukifanya kila wakati. Leo Mungu ametufundisha kwa sababu ni kitu ambacho anataka tukifanye siku zote zilizobaki za mwezi wa 12. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kumshukuru Mungu, nimewaambia hapo mwanzo, ni tofauti na maombi ya kawaida. Kushukuru Mungu kunahusisha kumimina moyo wako mbele za Mungu. Ndio maana kama unamshukuru Mungu lakini haumshukuru kutoka moyoni, huwezi ukaona faida ya kumshukuru Mungu na wala hautafurahia katika kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa kuna, sio niite ni upako, huwa kuna upako Maalum tofauti huwa unakuwepo wakati unamshukuru Mungu. Ukimshukuru Mungu kutoka kwenye moyo wako, utaiona hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ikikufunika. Na utajikuta unamshukuru Mungu hata kwa vile vitu ambavyo wala hata ukuwa umepanga kufanya, wala hata ukuwa umepanga kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utajikuta unakumbuka vitu ambavyo Mungu alivifanya wala hata hukuwahi kuviona kama ni vya maana. Utajikuta unamshukuru Mungu hata kwa vile vitu ambavyo hata havijawahi kuwepo, hukuwahi kufikiria kama vipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninapokuambia kumshukuru Mungu, kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu huwa anafanya ambavyo wala hata tukisema kwamba twende kumshukuru Mungu kwa maneno yetu, huwezi kumshukuru kwa sababu haufikiriagi kama hicho kitu Mungu alifanya kwa ajili yako ili kukusaidia. Naomba nishare na wewe testimony moja. Kuna siku nilikuwa nalalamika sana mbele za Mungu. Nilikuwa nalalamika mno mno mno. Kipindi cha kutoka mwaka uliopita kuja mwaka huu tulionao. Nilikuwa nalalamika mno mno kwa sababu ndani yangu nilikuwa sioni chochote cha kumshukuru Mungu. Sana. Muda wote nilikuwa nalalamika na namwambia Mungu ameniacha. Naona kama Mungu amekaa mbali na mimi. Moyo wangu ulikuwa umejaa malalamiko mengi mno mno mno. Siku moja nakumbuka nilikuwa nimesafiri kikazi. Hiyo siku nikaamka nasikia kumwabudu Mungu na kumshukuru Mungu sana. Nikaa namshukuru Mungu, ninalia makamasi, sielewi. Yaani unajua unamshukuru Mungu hauelewi unachokisema. Unachokiona ni unanena kwa lugha na kulia. Lakini ndani yako unajua kabisa ninashukuru. Ninashukuru kwa ajili ya nini sijui. Nililia sana, nakumbuka hiyo siku niliamka saa 10, nililia mpaka saa 12. Hiyo siku tulikuwa tunaenda kufanya kazi sehemu panaitwa, ilikuwa ni Mwanza. Tulikuwa tunaenda kufanya kazi sehemu inaitwa Sumve. Tulikuwa tunaenda Sumve Hospital. Tulipofika ndo nikagundua kwamba umbali wa kutoka Mwanza mpaka Sumve, kuna shule kule inaitwa Sumve Girls. Umbali wa kutoka Mwanza mjini mpaka Sumve Girls ni zaidi ya kilomita 80. Hiyo siku wakati namshukuru Mungu, Mungu aliniambia neno, akaniambia uaminifu wangu ni mkubwa sana kwako kuliko hata tangu kipindi ambacho wewe ulikuwa hujanijua. Sasa ikabidi nianze tu kumshukuru kwa ajili ya uaminifu wake, lakini sikuwa najua alichokifanya ni nini. Ile siku tumeenda Sumve, nikaiona hiyo Sumve Girls ilivyo mbali. Nikaanza kulia na kumshukuru Mungu tena kwa sababu nilikumbuka kwamba wakati mimi namaliza form 4 tunajazaga zile form za kuchagua shule ya kwenda. Akili yangu na utoto wangu ilikuwa inaniambia mimi natakiwa niende kusoma Mwanza. Na kati ya shule nilizokuwa nataka kwenda kusoma ilikuwa ni Sumve Girls. Kwa ni shule ya kwanza ambayo niliandika kwamba nataka kwenda. Selection zilivyorudi nikawa nimechaguliwa kwenda Rugambwa Girls. Nililia wiki nzima nyumbani, ninabembelezwa. Kwa nini ninalia nimechaguliwa kwenda Rugambwa badala ya Sumve Girls? Ile siku nimefika Sinza, I mean nimefika Sumve Girls. Hiyo ambayo ninakwambia imepita zaidi ya 10 years. Lakini ukifika kwenye hicho kijiji hakuna sehemu hata ya kunywa chai. Yaani mazingira ni very primitive. Hakuna hata kibanda cha kunywa chai. Nyumba unazihesabu, bodaboda unazihesabu, kuna magari mawili. Moja, yani either uliwahi asubuhi au jioni. Ukifeli hapo hauwezi tena kwenda mjini au huwezi tena kurudi toka mjini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nililia. Nikaanza kuomba toba na kumwambia Mungu, ninaomba unisamee. Sikuwa najua kama unanipenda kiasi hiki. Wakati mimi nalia nataka kwenda Sumve, ilikuwa ni 2009.
Nimekuja kufika Sumve ilikuwa ni 2022 au 23. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe angalia gap la tangu 2009 mpaka 2023 ndo nakuta kuna bodaboda wa kuhesabika, magari yako mawili. Kipindi kile mimi ningetoka Bukoba naenda Sumve, ningefikaje? Maisha yangu kule yangekuwaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kumbuka kwamba ni kipindi ambacho hata uhakika wa nauli nilikuwa sina. Kwa uwezo ukasema kwamba nitatoka nilale guest mjini alafu kesho nipande gari niende. Lakini vitu vyote hivyo nilikuwa sivijui. Vyote nilikuwa sivijui. Nilikuwa sijui kama Mungu amenitendea wema wote hivyo, kipindi ambacho hata siwezi kuomba, kipindi ambacho hata siwezi kumwambia neno, nilikuwa sijaokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni vitu vingapi Mungu amefanya kwako? Vingine huwezi kusema kwa sababu huvijui. Lakini ni vitu vingapi ambavyo umeomba Mungu amekujibu? Ni namna gani amekutetea tangu umeanza mwaka mpaka umefika hapa? Ni namna gani Mungu alitetea familia yako, alisimamia maisha yako? Leo natamani twende mbele za Mungu. Sitaki kumuongoza mtu. Nataka upeleke moyo wako mbele za Mungu. Umimine moyo wako mbele za Mungu. Sikia nikwambie, katika kumshukuru Mungu sitamlimit yeyote. Upeleke moyo wako kama ulivyo, umwambie Mungu asante. Unaweza kulia machozi, lia. Unaweza kusema kwa maneno ya kinywa chako, sema. Ila tafakari Mungu alipokutoa. Tafakari maisha yako yalikuwaje tangu unaanza huu mwaka. Tafakari ni vita kiasi gani umekutana nayo, lakini Mungu amekusaidia. Ukitafakari kwenye moyo wako, utaona ambavyo haikuwa rahisi. Haujaweza kuvuka kwa sababu ulikuwa mzima. Haujaweza kufika hapa kwa sababu uliweza kulala na kuamka. Ila ni kwa sababu Mungu alikurehemu. Praise team, nataka mtuongoze kwenye wimbo wa shukrani. Afu wakati wanaimba huo wimbo, mtafakari Mungu. Tafakari mwaka wako ulikuwaje. Tafakari Mungu amekusaidia wapi. Mtazame Mungu ambavyo alisimamia maisha yako.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe Baba, hakuna Mungu kama wewe, kweli hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Baba nasema asante, kweli nasema asante, Baba nasema asante, ewe Mungu wangu. Kweli nasema Baba, mimi nasema asante, nasema asante, ewe Mungu.
Baba nasema kweli, nasema Baba, nasema asante ewe Mungu, umenitendea mema, nasema kweli, mimi nasema Baba, Baba nasema asante ewe Mungu oh, ninakushukuru, ninakushukuru, ninakushukuru ewe Mungu. Kweli Baba ninakushukuru, umekuwa mwema kwangu, ninakushukuru Baba, ninakushukuru ewe Mungu. Na mimi leo nasema asa Baba, nasema hey, nasema asante ewe Mungu wa kweli, hakuna Mungu kama wewe Baba, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu, ewe Mungu, ewe Mungu, kweli Baba hakuna, ninasema hakuna Baba, tunaimba leo Mungu kama ewe Mungu, ewe Mungu. Oh, ninasema sikujua, ninasema Baba asante, nasema asa, ewe Mungu, ewe Mungu, kwa yote umetenda, nasema Baba, ninasema Baba, nasema asa, ewe Mungu wangu, ewe Mungu wangu, leo mimi nakiri, ninasema kwa yote umetenda kwangu, Baba nasema ewe Mungu wangu, ewe Mungu wangu, kweli ninakushukuru kwa yote, ninakushukuru Baba, ninakushukuru ewe Mungu wangu, ewe Mungu wangu, umekuwa mwema kwangu, ninakushukuru
Endelea kumwambia Mungu asante.
Baba, ninakushukuru,
Nenda mwambie Mungu asante. Wakati praise team naendelea kutuongoza, mwambie Mungu asante unavyotafakari maisha yako.
ninakushukuru ewe Mungu, ewe Mungu, ninasema Baba, ninasema Baba, nasema ewe Mungu, ewe